Na ukiangalia hapa niko na president wangu, president ya bunge la wananchi East and Central Africa.
Matiyo.
Niliwaambia muache ujinga. Raila Amolo Odinga ni mjanja, ndio maana alichukua namba yake namba 2. Kama Raila Amolo Odinga angekuwa anachagua namba 1, si angesha kuwa president na amekufa. Raila Amolo Odinga umeona ameenda pale, ni president wa AOU. Unajua maana ya AOU? Bila kupoteza muda, eh? Nataka nikaribishe president wa East and Central Africa, bunge la wananchi, His Excellency, the Right Honorable Mr. William Jahom, karibu.
Thank you very much, Mr. Fundi wa Jeneza. Mimi naitwa William Jahom. Mimi zangu ni machache sana. Ya pili, Ruto alikuwa Murang'a, akapigiwa kelele akarushiwa mawe. Ruto ameenda Meru, amepigiwa kelele, amerushiwa mawe. Ruto jana alikuwa Kiambu, watu wa Kiambu wakapiga kelele karibu wamrushie mawe. Gachagua anasimama anasema ati rais, hawa vijana wako na madharau, ati rais, hawa vijana wataki MPs, ati rais, hawa vijana wataki governor, ati kama hutaki governor unyamaze. Hapana, Gachagua wacha kudanganya Ruto. Watu wa Mount Kenya wamegeuka, hawataki President Ruto. Na Ruto pia, we si president ile ya ukweli, we uliiba kura. Sasa watu wa Mount Kenya wamechoka na Ruto. Gachagua wacha kudanganya Ruto, mwambie Ruto ukweli, si ati hawataki MCA, si ati hawataki MP. Hapana, MP, governor, senator au jamaa ni wa kubadilisha party. 2027 ikifika wanaenda party nyingine wanapita. Lakini watu wa Mount Kenya hawataki Ruto. Gachagua, mwambie Ruto ukweli. Watu wa Mount Kenya wamechoka na yeye. Wakati wa campaign Ruto alidanganya vijana wa Mount Kenya na wheelbarrow, mkokoteni, sijui na nini nini na mama mboga, wakadanganywa.
Na mama mboga.
Sasa watu wa Mount Kenya wamekataa. Gachagua, usidanganye Ruto. Mimi nasubiri tu Ruto aende Nyeri, Ruto aende Kirinyaga. Kirinyaga ukienda tutapeleka mawe huko Ruto, sisi watu wa Jacaranda. Utagongwa kugongwa. Ya tatu, sasa tunaona Raila Amolo Odinga is qualified to become chairman of AU. Raila amekuwa qualified. Sasa Gachagua, mimi nakwambia wewe hata uache kazi ya hiyo deputy president, huwezi qualified kwa kazi yoyote hapa Afrika. We kazi yako ni moja. Kazi yako ni kuangalia wale ambao wanakunywa pombe, na kazi yako ni kusumbua wale ambao wanaenda maandamano. Sasa hiyo mambo ya pombe haiko hapa Afrika. Mambo ya pombe iko Mount Kenya peke yake. Watu wa Mount Kenya wanafanya kazi nzuri sana. Nasikia saa hii wameanza kutengeneza mizinga. Wanatengeneza mzinga. Chrome wanatengeneza vile chrome iko. Wanatengeneza mpaka Gilbey's. Namwambia watu wa Mount Kenya, si Gachagua anawafinya town Nairobi CBD.
Waendelee.
Pale Nyamakima mlikuwa mnatengeneza hizo vitu. Saa hii hizo vitu pelekeni ushago. Tengenezeni mizinga. Peana mzinga kwa vijana. Watu wa Mount Kenya kunyweni pombe. Watu wa Mount Kenya kunyweni pombe. Achana na Gachagua. Pombe ilikuwa before independent. Pombe ilikuwa during colonial period. Wakati wa Kenyatta pombe ilikuwa, wakati wa Moi pombe ilikuwa, wakati wa Kibaki pombe ilikuwa, ya Uhuru pombe ilikuwa.
Hata Uhuru amekuwa na pombe.
Sasa wewe Gachagua huwezi maliza pombe. Hiyo nakwambia ukweli. Mount Kenya tengenezeni pombe bwana. Kama mjui kutengeneza chang'aa, kujeni huko Ujaluoni, endeni huko Uluyani, ufundishwe kutengeneza pombe.
Ama Western.
Gachagua, wewe kazi yako ni hizo, ni kazi ndogo ndogo ndio unaweza fanya. Kazi zako saa hii zinafanywa na Mudavadi. Saa hii Mudavadi ndio deputy president, sio wewe. Mudavadi ndio deputy president kama hujui. Hiyo ofisi yako Mudavadi ndio anakaa. Na kila kitu inafanyika kwa ofisi yako ni Mudavadi ndio anafanya. Sasa wewe Gachagua, hakuna kazi yako hapa Kenya. Kazi yako ni kuangalia wale ambao wanakunywa pombe. Boni Khalwale, nilisikia Maisha imeweka watu kwa ukuta sababu ya hii serikali mbovu. Na hii serikali tuko na wale ambao wanapiga kifua. Na hii kifua yao wakati wanapiga kifua unaweza dhani watafanya kazi, watakuwa kwa serikali miaka 100. Na mi wacha nikuambie, Gachagua na Ruto, tamu yenu imefika, na nyinyi hamwezi maliza hata tamu moja. Nyinyi mtamaliza miaka 3. Juzi nilisikia unasema mmefanya kazi mwaka moja na nusu. Sasa hii mmebaki na mwaka moja na nusu, mwende nje. Na ni ukweli, siwadanganyi. Naomba Baba Raila Amolo Odinga, hiyo kazi ya AU utapata, na ukipata rudi ndio tuanze maandamano vizuri. Hawa kina Gachagua watoke raundi, hawatapiga watu risasi. Kalonzo, we kazi yako kwa hii maandamano, kazi yako Kalonzo, enda Ukambani ukuje na ndumba wa ndumba. Askari akiinua bunduki hivi kupiga mtu risasi, ajisahau yende ajipige mwenyewe risasi, aanguke hapo chini, aanguke hapo chini. Sasa hapa Kenya sahii watu wamefinywa kufinywa, wazazi wanaambiwa walipe school fee through eCitizen. My friend, sasa hizi transaction zote nani atakuwa anasimamia hizi? Ni wewe Ruto ama huyu mzazi? Mzazi we kama uko na kondoo peleka. Hiyo siku ya wanafunzi wanakula nyama, wachinje wakule. Kama uko na maharagwe peleka shuleni. Hii mambo mengi ya hii serikali wameanza, hii ni sasa ukora ya kukula pesa ya watu. Ukora, ukora, ukora. Ruto anasafiri kila siku, anaenda kuchukua loan, akirudi na loan anapeana kwa watu wa UDA. Hii kitu hatutakubali. Na Ruto, sikiza vizuri, mi ni president kama wewe, ni president wa bunge la mwananchi. Usitusumbue. Hii Kenya ni ya kila mtu. Juzi nasikia unasema ati kama Kenya ni ngumu wengine waende. Tunaenda wapi? Wewe ndio utaenda, sio sisi. Wewe ndio utaenda. La mwisho, saa hii nasikia wengine hapa bunge la mwananchi Jacaranda, watu wa media hii muweke kwa social media. Nasikia wengine hapa bunge la mwananchi Jacaranda, wengine walishaacha, sasa wameanza kutembea kwa wanasiasa, wanasema yeye ndio speaker, yeye ndio president, nini nini, anakon wanasiasa na time.
Ah, Deno.
Haya,
Wenye na mabaya ndio unakuwa na mashida.
asanteni, asante sana Bwana Spika kunipatia hii nafasi.
Madam,
Kwa majina najulikana kama Achi Kau.
bebe.
Kuja kushikia baba.
Kushikia baba.
Wewe unaona nini?
Shida
Nini mchele?
Afro boy.
Kwa majina ni Achifa.
Okay, kwa majina ni Achi. Thank you Mr. Speaker for giving me this chance. Ningependa kumkosoa huyu mwenye ametoka hapa, anasema kwamba Bwana Ruto amepatia Raila kazi. Amepatia Raila kazi. You are wrong. Wakati Ruto alikuwa na campaign, ulisikia akisema anataka kutafutia watu wa gani kazi? Hustler. Raila ni hustler. Raila si hustler. Hiyo kazi yenye unasema amepewa, si Ruto ndiye amempatia. The African leaders hao ndio walikaa chini wakaamua kwamba hiyo kiti ni yake, yeye ndiye anatoshea hapo. Saizi mmejibeba, mnaanza kusema mmepatiana kazi. Mbona msipatiane hustler kazi? Shame of you.
Ah, tusio tena hao jamaa.
Haya, kitu cha pili chenye ningependa kusema, watu wanasema ati kwamba Raila akienda ODM itaharibika. Hakuna ODM yenye inaharibika, maana tuko na viongozi kwenye ODM, na haijamaanisha baba akienda ng'ambo ama akienda AU ameenda huko kabisa. Hapa ndio kwao, hapa ndio ye ndio leader wa Kenya, ye ndio leader tena wa Afrika. ODM iko bamba, ODM iko na leaders. What I can ask you people, what I can ask you Kenyan citizen, register kuwa ODM member and ODM itaendelea kuwa strong. Ni hayo tu, thank you.
Sawa, songa songa.